Kwa majina anaitwa Rafael Simon Ndelwa, ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Rafael Group. Ni kampuni ya uchakataji wa mazao aina ya mpunga, tunachakata sembe, tunachakata mafuta alizeti. Lakini kampuni hii iko mkoani Mbeya na inajishughulisha pia na shughuli za kilimo cha aina mbalimbali. Kimsingi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kilimo. Wamebuni kitu kizuri sana na tulikuwa tunakililia siku zote. Kitu walichokwenda kukifanya leo tunaamini kabisa kitakwenda kuinua sekta ya kilimo, lakini kitakwenda kuinua uchumi katika sekta ya kilimo, kwa sababu wakulima wa Tanzania walio wengi wanapenda kulima, lakini shida ni elimu katika kilimo. Sasa tunaona gani hawa, maana yake baada ya kupata vifaa hivi watakwenda kuvitumia kwa ajili ya kuwafikia wakulima. Lakini tumeona Mheshimiwa Rais pale anaagiza kwamba lazima kukawe na mashamba darasa. Maanake haya mashamba darasa yatakwenda kufundisha. Kama ni kwenye zao la alizeti litakwenda kuwa shamba la darasa ambalo watakwenda kujifunzia wakulima. Kama ni kwenye kilimo cha mpunga au kilimo cha mahindi, maanake watakwenda kujifunza kutokana na kuona au kufata moja kwa moja maelekezo ya maafisa ugani. Amezungumzia bidhaa yetu kuona nje ya nchi kwa sababu alipokwenda Ubelgiji alikwenda kukutana na mchele wa Tanzania. Lakini mchele huu hakujua ni nani ambaye anapeleka huu mchele katika taifa la Ubelgiji na Ufaransa. Lakini yeye mwenyewe alikuwa na kiu ya kumfahamu ni Mtanzania gani ambaye alithubutu kwenda kupeleka mchele katika hayo mataifa. Lakini kingine kubwa zaidi ni historia, kwa sababu ukiangalia ile clip ya mwanzo, Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumzia kwamba tulipeleka mchele na ule mchele haukufikia ubora. Tumepeleka kwa mara ya pili haukufikia ubora. Lakini tukajipambanua, tukaona kwetu changamoto imekuwa fursa, tukaweza kuonana na wenzetu wa Benki ya Kilimo ili kuweza kutusaidia namna gani tunaweza tukapata kalasota ili kuweza kulifikia soko la kimataifa. Lakini tulikwenda kwa wenzetu wa Benki ya Kilimo, manake tukapata mashine ya kalasota, lakini tukaweza kupata na dryer kwa ajili ya kukaushia mpunga zaidi ili kuweza kulifikia kwa urahisi soko la kimataifa, lakini kupeleka bidhaa iliyo bora yenye ukubwa wa ubora ili kuweza kulifikia soko kiurahisi, lakini na bidhaa iwe bora. Choambia kwamba vijana wasiwe waoga. Unajua, ukiangalia mataifa wenzetu, ukiangalia South Africa, mtu anayeheshimika katika taifa ni mkulima. Mtu anayeheshimika katika mataifa yaliyoendelea, mkulima sio mtu mdogo, mkulima sio wa kuitwa maskini, mkulima ni wa kuitwa tajiri, ni mtu anayeogopeka. Kwa hiyo vijana wajipambanue, watumie elimu zao vizuri, wakati mwingine kuweza kusubutu kufanya mambo magumu. Lakini unawezaje kama kijana kusema unakwenda kuhitaji mkopo benki? Hujawahi kujaribu hata kulima nusu eka? Kwa sababu tunaamini sisi Watanzania tulio wengi wote tumetoka vijijini. Kwa hiyo kila mmoja ana mashamba eka moja, eka mbili vijijini tunayo. Kwa hiyo tujaribu kwa kuwekeza hata kidogo kwenye kilimo, alafu ndipo utakapoanzia kutafuta mkopo na unaweza kusogea zaidi kupitia hapo. Lakini kama haujawahi kusubutu kabisa, manake usitegemee kwamba utakwenda kukopeshwa, kwa sababu hakuna ulichojaribu na hakuna mahali ambapo utakwenda kumuonyesha mtu wa benki kwamba mimi nafanya hiki. Kwa hiyo lazima kuwe na kianzio ambacho sasa unasema mimi nimesubutu, nimefanya kidogo, lakini nahitaji kufanya zaidi. Kwa hiyo vijana waweze kusubutu ili waweze kufanya kidogo, na mwisho wa siku benki ziwaone ili wafanye zaidi. Kama sisi tumeanza, sisi tumefanya pakubwa. Sisi tunakopa mkopo katika Benki ya Kilimo zaidi ya 1 billion ambayo tunakwenda kukopesha vikundi vidogo vidogo ili kuinua sekta ya kilimo. Kwa hiyo sisi tumeshuka mpaka huko chini, pamoja kwamba sisi tunakuwa, lakini tunategemea na hawa wenzetu wadogo waweze kukua. Kwa hiyo tunakopa hizo fedha, lakini tunakwenda kuwakopesha vijana ambao wamejiunga, wako kwenye vikundi. Vikundi vina umoja, vina kiongozi, maana vina katibu, vina mwenyekiti. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo tumewafikia kwenye mikopo vijana zaidi ya 5,000. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwenda kuwafikia vijana zaidi ya 20,000 kwenye mikopo. Lakini tunafanya kazi na wakulima zaidi ya 20,000. Yeah. Utamu upo. Kikubwa kama nilivyosema, vijana lazima wasubutu. Unajua huwezi kusema umefeli bila kujaribu. Kwa hiyo kikubwa lazima uanze kujaribu, alafu baadaye ndio useme nimefeli. Lakini ukishasema tu nimefeli, haujajaribu. Kwa hiyo vijana waanze kuingia kwenye kilimo kwa kujaribu kufanya kitu kidogo, ili mwisho wa siku waende kuzililia benki wakiwa wanataka kufanya kitu kikubwa. Tumeona leo Benki ya Kilimo, tumeona benki zingine zote Kwamba kuna sehemu ambavyo tukiona benki ya kilimo iko imejikita kwenye kilimo tu, kwamba wewe ni namna gani unaweza uende ukapata elimu ili uone unawezaje kupata mkopo wa kwenda kufanya kilimo. Benki haiwezi katoka na fedha ikawa inatangaza kwamba sisi tuna fedha za kuwakopesha wakulima. Wakulima wanatakiwa wafate benki ili wapewe maelekezo, ni mkulima unatakiwa uwe na sifa gani ili uweze kupata mkopo wa kilimo. Mambo magumu tuliyoyapitia kuelekea kulipata soko la kimataifa ni pamoja na vitendea kazi, kuwa na vitendea kazi ambavyo vina ubora mkubwa, lakini pia hata kilimo chetu kuwa duni. Tunatakiwa tuendelee kuelimisha wakulima wengi zaidi ili walime kwa mpango na walime kwa tija. Ikiwezekana kulima kwa mbegu ambazo zina mpangilio, kwamba unasema leo tunalima SAL 5, basi tujipanue kwenye SAL 5 ili tunaposema tumepata oda labda ya mchele tani 300, tupeleke mchele variety moja ambayo inafanana. Ile iko hivi, ile ni mentality tu. Naweza nikaendelea kuongea? Ile ni mentality tu ya watu. Yaani watu watoke kwenye dhana ya kufikiria kulima zao la chakula na kulima zao dogo kwa ajili ya kujikimu. Waone kwamba anakwenda kuwekeza kwenye kilimo, lakini nia yake ikiwa ni kufanya biashara, apate fedha, lakini pia apate chakula. Kwa hiyo anaweza kageuza mazao yake kuwa biashara. Tunasema leo wewe una eka yako moja, fanya ndo duka lako, kwamba mimi nitapata kwenye duka langu ambalo ni eka moja, nategemea kupata gunia 30. Gunia 20 zitakuwa za biashara na gunia 10 zitakuwa za chakula. Kwa hiyo badilisha tu, ni dhana tu inayobadilishika kwamba tunatoka kwenye kilimo cha mazoea tuende kwenye kilimo biashara. Okay. Sisi kama Rafa Group hiyo tulishaichukua na tulishaianza, na ndio maana tulianza kuwaunganisha watu katika makundi na tulishaanza kufundisha kuanzia, tuna mashamba darasa ambayo tulianza kuwafundisha watu kuanzia shambani, mashamba ya kujifunzia. Kwa hiyo wanalima kwa kujifunza ili waweze kwenda kulima kilimo cha biashara. Kwa hiyo tulishatoka kwenye kilimo cha mazoea, tunaenda kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo cha biashara. Kwa hiyo sasa hivi kila mkulima aende kulima kilimo cha biashara, sio kilimo cha mazoea. Ya kwamba mimi nikipata mahindi ya kula tu inatosha. No, tuchukulie kwamba kilimo ni biashara. Kwa hiyo tutalima, mwisho wa siku tutauza na mwisho wa siku tutapata chakula. Kwetu kama wafanyabiashara wa mazao, hii kwetu imekuwa ni furaha, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ametambua na amefungua milango. Leo unaona kabisa mchele wa Rafael Group umezinduliwa rasmi kwamba huu mchele unaruhusiwa kwenda popote duniani. Kwa hiyo hii kwetu ina maana kubwa, inakuwa ni challenge kwetu, inatupa namna ya kuendelea kujituma, lakini ni namna gani tutakwenda sasa kuenda kufundisha zaidi wakulima, lakini tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya biashara kwamba sasa tumesharuhusiwa tuende kwenye soko lolote duniani. Kwa hiyo tutakwenda kuifanyia kazi hii zana ambayo ilikuwa inafikirika kama ni kilimo cha mazoea, sasa tunakwenda kufanya kilimo chenye tija ambayo kwamba sasa tunakwenda kufanya kilimo cha biashara, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshazindua mchele wetu kupeleka nje, na sisi tutaenda kuwa mabalozi kuwafundisha watu na kuwaelimisha watu kwamba sasa tutoke kwenye kilimo cha mazoea twende kwenye kilimo biashara.